Ukiwa mfuatiliaji mzuri wa tamthilia Jua Kali utakuwa unamfahamu Naira. Sasa Naira bwana amepatwa na mtihani mzito sana. Naira amefiwa na mtoto wake. Hii ni nje ya tamthilia kwa sababu mle kwenye tamthilia tumekuwa tukimuona ni mjamzito, ana ujauzito wa Kakafule, lakini sasa kwenye maisha ya kweli, yani reality life, Naira alikuwa ni mjamzito. Sasa amebahatika kujifungua mtoto akiwa amefariki. Mbali na mtoto wake kufariki, Naira amepatwa na mtihani mkubwa sana ambao amekuja kushare kupitia Instagram page yake. Amepitia manyanyaso, mateso na magumu mengi sana ambayo amekuja kuyaandika kupitia Instagram page yake kutoka kwa aliyekuwa amempa ujauzito huyo, baba wa marehemu mtoto wake. Kupitia Instagram page yake ameshare picha mbalimbali na video ambazo zilikuwa zikimuonyesha magumu aliyokuwa akipitia huko nyuma. Kiukweli ni video zingine hata inakuwa ngumu kushare hapa kwa sababu kuna nyingine anatoka damu puani, kuna nyingine mguu amepigwa unavuja damu mpaka ameshonwa. Aliyemsababishia majeraha hayo amemtaja kwa jina moja la Othman, ambaye alikuwa ni baba wa mtoto wake huyo ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo nadhani vile vipigo labda ndio vimesababisha mpaka mtoto ametoka amefariki, kwa sababu anasema mwanaume alikuwa akimpiga sana. Sasa wakaandika, Athmani asante, nilivumilia vingi wallahi. Guys, sorry kwa hizi picha. I can't hide anymore. Na nafanya hivi labda nitakuwa na amani ya moyo wangu. 'Cause kama kulia nimelia vya kutosha. Ochu, sina maana kwamba wewe ni mbaya kupitiliza. La hasha. Kuna mema pia umenitendea kama binadamu, lakini ubaya wako ni mkubwa sana kwangu na umefunika mema yako yote kwangu. Kinachoniuma zaidi ni mapito ulionipitisha wakati wa ujauzito. Umenitesa bila kujali hata nina kiumbe chako tumboni. Ochu, umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo langu la miezi 8 na hukujali, na mimi nilinyanyua miguu yangu siku ya 3 tu kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mother tena. Nilijishusha, haijalishi umenikosea au nimekukosea. Ochu, sitasahau siku niliyoumwa na kupigia simu zangu hupokei. Mama yangu anakupigia hupokei. Unatumiwa ujumbe naumwa, tunaomba utupatie kadi ya kliniki kozi ipo kwako, unajibu umesafiri, ili hali upo kwenu. Haikutosha, nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwenu tena niongee na wewe, ukagoma kunifungulia mlango. Nimekaa nje na tumbo langu usiku, manyunyu ya mvua yananipiga kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku ndio unatoka. Asante baba, umeniweza. Yote 9 10, hakuna siku niliyokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 3 usiku, saa 5 nimezidiwa, chupuchupu nipate kifafa au degedege sielewi ya Rabbi. Na lakini ukapata nguvu ya kuondoka na kuniacha kwenye hali ile. Kuondoka sawa Ochu, ulishindwa hata kunipigia au kumpigia hata niliyokuwa naye kumuuliza naendeleaje. Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri na kupigia simu toka saa 10 mpaka saa 3 asubuhi, nimepiga si chini ya mara 10. Tuseme ulilala? Ulivyoamka hukukuta missed call zangu? Hata hukushtuka. Una roho ya namna gani? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukukosea, hata unilipe yote hayo. Mtoto amefariki ndio unajali kuhusu mimi. Faraja yako mimi ya nini sasa? Nimetosheka, asante. Na nimekusamehe fil dunia wal akhira. Nimetoa nyongo yote, niache niomboleze mwenyewe. Akawa ameishia kwa kuandika hapo kwamba na amemsamehe kuanzia leo duniani mpaka kesho ahera. Katika zile picha 6 ambazo alishare, aliandika hapa juu kwamba dia baba marehemu wa mtoto wangu, acha tu nikwambie ya moyoni. Alafu ndo akaweza kuandika hiyo caption hapo. Sasa katika hizo picha alizoshare na kuweza kumweleza huyu mwanaume ya moyoni, aliweza kushare hizo picha. Sasa zilikuwa 6. Kuna moja ambayo inaonyesha mkono ulikuwa umevilia damu, yani mkono umevilia damu, nadhani alimpiga vibaya, mkono ukawa umevilia damu. Alafu inayofuatia ni hii ni picha Inaonekana damu zilikuwa zinatoka puani, yani amejikata tu sura, lakini ni sura yake kabisa inaonekana ni, afu damu zinavuja kutoka puani. Halafu kuna mguu pia, huu mguu pia ni damu inaonekana inavuja, nadhani alimpiga mguuni. Then baada ya hapo kuna picha pia inaonyesha sa ule mguu uliokuwa unavilia damu umeshonwa. Halafu akashare, kuna hii ni nadhani ni message alimtumia WhatsApp, akamwambia wewe sio binadamu, una roho ya kinyama sana, na siku ukisikia nimekufa fanya sherehe ufurahie. Natamani hata kufa mimi na huyu mtoto, labda utafurahi. Na hata nikifa usisogelee hata jeneza langu. Umekuja kuzidi kuharibu maisha yangu na juta. Nikifikiria yote ulionifanyia naumia sana. Endelea kutunza watu wengine, wala usikumbuke kuhusu mtoto wako. Usiwaze na kula nini, na vaa nini, wala naishi vipi. Usijali hata nikikwambia naumwa, ila nakuahidi utalipia kila chozi langu. Akawa amemtumia meseji hiyo, pia aliishare ambayo alimtumia. Kwa hiyo kumbe Naira alikuwa ni mjamzito. Mbali na ule ujauzito tunauona kwenye Jua Kali, kwenye maisha kabisa ya kweli alikuwa ni mjamzito, na muda wake wa kujifungua ulikuwa umefika mwezi huu, mwezi Agosti, mwezi wa 8, na alikwenda kujifungua tarehe 20, lakini haikuwa riski kwake, yule mtoto amefariki. Siku chache zilizopita kwenye baby shower yake alishare, ilikuwa inaonekana atapata mtoto wa kike kutokana na mapambo na nguo ambazo alikuwa amevaa. Kwa hiyo kwa sababu ana mtoto mmoja wa kiume, kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu alikuwa anakwenda kumbariki wa kike, lakini haikuwa riski kwa upande wake. Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake. Kwa hiyo amekuwa akilia akionyesha namna ambavyo amepitia magumu, na mwanaume ambaye alikuwa amempa ujauzito ni mwanaume ambaye siku za nyuma alikuwa akimshare huko Instagram, lakini kwa sasa hata picha zake hatujaweza kuzipata, ila watu najua tu kuna muda hataonekana na atajulikana ni Ochu gani huyu Othman ambaye amekuwa akimtesa Naira. Kwa hiyo Naira ameshare kupitia Instagram page yake akionyesha namna gani ambavyo amepitia mateso. Anasema amekaa hospitali na uchungu, nusu apatwe degedege, sijui kifafa. Mwanaume alikuwepo pale, mwisho wa siku mwanaume kamwacha akiwa kwenye hali mbaya mpaka anajifungua alfajiri, mtoto anafariki. Anampigia simu mwanaume, mwanaume hakuweza kupokea. Hivi baada ya mtoto kufariki ndo mwanaume anakuja kuanza kumpa faraja, ndo anasemaje faraja yake ya nini kama alishindwa kumfariji wakati ambao alikuwa na mtihani, anakuja kumfariji sasa hivi mtoto ameshafariki. Umeona? Anasema alikuwa akipigwa lakini anaenda kuomba msamaha yeye ili kuhofia kuweza kuwa single mother tena, kwa sababu yule mtoto wake wa kwanza alikuwa akimlea mwenyewe bila baba yake. Kwa hiyo akawa anaona na huyu wa pili tena nikae single mother, basi ngoja niende kwa Othman nikamuombe msamaha. Kuna kipindi alimpiga, anasema akapelekwa hospitali akiwa na tumbo lake la miezi 8, amefika hospitali, ametoka, kaenda kumtafuta mwanaume wazungumze vizuri, mwanaume akagoma kumfungulia mlango, amekaa nje kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku, manyunyu ya mvua yanampiga, ndo mwanaume anatoka. Hizo ni posti ambazo ameshare kupitia Instagram page yake. Nimeona mastaa na watu mbalimbali wameumizwa na kitendo hichi na kuweza kumpa pole kupitia Instagram page yake. Lakini hicho sasa ndicho kilichompata Naira. Nimeona pia comment ya Shade ambaye pia ni mwigizaji mwenzake wa kwenye Jua Kali, amesema nimeumia sana maskini, pole sana Zai, pole sana. Nimeona pia Dora pia ni mwigizaji mwenzie wa Jua Kali amemwambia be strong, Mwenyezi Mungu amekupa hili akijua unaliweza. Nimeona pia comment ya Junaitha, yeye alisema I say pole sana, wanaume hawajui wanataka nini maishani mwao, wameomba kuwa wabinafsi tu siku zote, ila bora umeondoka, angekutoa roho, wala usiogope kuwa utachekwa. Uzuri na ubaya wa huyo baba mtoto unajua wewe, sio sisi kabisa. Kaza moyo, maisha yaendelee tu, Allah atakuvusha na hili pia litapita tu inshallah, na Mungu kaumba sahau, utayasahau tu. Nimeona pia comment ya Diva, yeye alisema nilikaa kimya, niache uongee mwenyewe, glad umeshare, trust me, malipo yapo hapa hapa duniani, na kuombea mdogo wangu upone majeraha yote, it will pass, just matter of the time, Mungu wetu yu pamoja nawe. Nikaona pia comment ya huyu ni anaitwa Mulki ambaye kwenye Jua Kali anatumia kama Femi, alimwambia da, nimepata ganzi ghafla, akampa pole. Pia nimeona comment za watu mbalimbali ambao walikuwa wakimpa pole, miongoni mwao pia ni Faiza Ali, alimwandikia gazeti fulani refu kweli kweli akimwambia usiwahi kuogopa tena kuwa single mother, sio ulemavu. Usiwahi kuomba msamaha tena bila kosa, ni ujinga. Usivumilie mwanaume tena, sio mtoto wako. Ishi kijasiri, mapenzi yapo, yanauma sana, lakini Kalilie mbele kwa mbele. Pole sana kwa kufiwa na mtoto, lakini huenda Mwenyezi Mungu ameamua kukatisha hilo, akutoe kwenye mikono ya muuaji. Kumpiga mtu na mimba ya miezi 8 ni ukatili wa hali ya juu, na inawezekana ni muuaji, maana hana huruma. Mdogo wangu, mimi dada yako naishi peke yangu miaka, sina haraka ya bwana wala mume. Furaha yangu ni kuona naishi maisha ya ndoto zangu na wanangu. Sio kwamba sitongozwi, ninavyo vigezo vyote, tena vigezo vyangu na sivioni kwa ninavyokutana nao. Niko tayari kuishi peke yangu mpaka nakufa kuliko kuharakisha kuwa na yeyote. Huenda kuolewa sio fungu langu, huenda wanaume sio sehemu yangu, na nimekubali hilo bila aibu. Ushauri wangu kwa sasa, pumzika mahusiano, tafuta hela, furahia maisha na uwekeze. Mimi nipo peke yangu zaidi ya miaka 10. Baba Lee yupo, namuona kwa mwaka mara moja au mara mbili. Nimeridhika tu kwa sababu niko salama kabisa. Wanaume ni sehemu ya maisha, lakini sio maisha yote. Wewe ni jasiri mzuri tu, una nguvu, una talenti, una uwezo. Hauhitaji mwanaume ili uishi, unahitaji wewe na wewe. Stay strong mami. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Faiza, na watu wengi wamereply wakamwambia ni kweli, inabidi tu awe strong katika hili, na Mwenyezi Mungu ameumba sahau, atasahau na maisha mengine yataendelea. Kwa hicho ndo kimempata Naira wa Jua Kali baada ya kufiwa na mtoto wake na kuweza kushare maumivu aliyokuwa akipitia wakati wa ujauzito na mahusiano kwa ujumla na huyo mwanaume ambaye angekuwa baba wa mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua mtoto wake. Tunatoa pole kwa Naira na familia nzima ya Jua Kali.